Naam kabisa, bado tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa na hapa tupo na shabiki wa Taifa Stars anakwenda kwa jina la Mnandi JR. Tumekutana naye katika mechi nyingi sana, katika operation ya shirikisho tulikutana naye, katika operation ya klabu bingwa tulikutana naye, lakini leo tumekutana naye kivingine kabisa katika mashindano ya CHAN. Habari bwana Mnandi JR?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko salama na mapema kabisa nimenyongea Benjamin Mkapa kuja kusupport national team yangu kuelekea nusu finali. Mimi naamini leo tunaenda kufuzu, hamna jambo lingine, ni kufuzu kwenda nusu finali.
Ni kufuzu
kwenda nusu finali, hakuna jambo lingine. Uwanja ni wa kwetu, mashabiki ni wa kwetu, pichi ni ya kwetu, kila kitu ni cha kwetu. Tunakosaje kwenda nusu finali? Endapo tungekuwa tunacheza Morocco, ningewapa asilimia 95 wa Morocco kwenda hatua ya nusu finali, lakini tunacheza Benjamin Mkapa, ndio uwanja uliofanyika ufunguzi wa CHAN. Lazima uwanja huo usababishe timu kwenda nusu finali, hatuwezi kufeli.
Kwa mara ya kwanza mwaka 2009 katika nchi ya Ivory Coast ndio mashindano ya CHAN yalianzishwa. Tanzania pia alifuzu kwa mara ya kwanza 2009 hiyo. Wakaishia makundi, wakaja tena wakaishia makundi, lakini imekuwa tofauti mwaka huu 2025 Taifa Stars imefika robo finali.
Ya, imefika robo finali tena, ndo mwaka ambaye national timu yetu imeamua kucheza mpira ambaye tunauhitaji. Ndio maana watu sasa hivi wanahamasishwa kuja uwanjani kwa support timu yao, sababu hii timu inakuwa ugonjwa wa malaria. Leo yes, kesho no, na ndio maana watu tunakuwa hatuna mwendelezo wa kuja viwanjani, lakini unaona kama leo watu wanaendelea kujitokeza kuja uwanjani kwa sababu binafsi timu yetu toka mwanzo wa mashindano mpaka sasa ilipo imetuonyesha ushindani wa hali ya juu, na wote wanaotoa bonus zinafika kwa wachezaji na wanaendelea kujituma. Mechi hii bonus imewekwa mara tano zaidi ya mechi zote za makundi. Kwa hiyo naamini wachezaji leo ni sehemu yao ya kujituma na kujitengenezea rekodi nyingine ya kufuzu kwenda nusu finali.
Wewe unafikiri Taifa Stars walikuwa bora sehemu gani mpaka hawajapoteza mchezo mmoja tu wa makundi mpaka kufikia siku ya leo?
Kikubwa kile idara walikuwa bora, kwenye defense walikuwa bora, lakini pia kwenye ushambuliaji walikuwa bora, hata kwenye sehemu ya kiungo pia walikuwa bora, na ndio maana unaona ndani ya mechi zote nne walizocheza wameruhusu goli moja tu na wakikusanya pointi 10, manake walikuwa bora. Na hata huo mchezo wa mwisho waliotoa sare kwa sababu tayari walishafuzu, walikuwa wanacheza kwa ajili ya kutunza nguvu kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Morocco. Na tuambie ndugu zetu wa Kenya wamesema wamenunua tiketi zetu, lakini leo sisi uwanja tunaujaza.
Asante sana.
Asante sana.
Huyo bwana ni Mnandi JR akiongea kwa marefu na mapana kuelekea katika mchezo huu wa leo. E bwana, hii ni Sanga Media TZ. Ila nataka kukumbusha tu usikose kushare, kucomment, kulike, kusubscribe channel hii ili wa kwanza kupata matokeo yetu. Asante sana. Nyuma ya kamera ni director Kibindo. Respect.